Everybody. Yes, like you said, Kariakoo Derby for tomorrow is a big game between two big club, two big team. We respect Simba, of course, the club, the player, and the fans. But also we are Young African, and we will do everything to be champion tomorrow. That's a big problem tomorrow because Simba and Young African want to be a champion. And tomorrow only one take the cup. And I really hope we take the cup for Young African, for the fans. I will be very happy for my players and all like Young African.
Sawa, nikaribishe maswali matano kwa mwalimu. Tafadhali yoyote mwenye maswali akae upande wa kulia kwangu. Maswali matano kwa mwalimu kuelekea mchezo huu wa Kariakoo Derby.
I know also one thing, Simba must win. They don't have choice. They must win absolutely this game. So we have the destiny of our hand. Draw, we are champion. Win, we are champion. But you know, until now, I speak true. We will decide tonight or tomorrow morning the tactical plan we will make. Sure, I have an idea now, but we are not a small team to stay back and wait. We are a big team, big club. So tomorrow we will decide the plan we will make against Simba.
Sawa, swali la pili kwa mwalimu.
No, only Dube have got injury. Now we go better, but we don't have many players have injury, no? Two players don't play the last game because they have got three yellow cards, Aucho and Muda. And also I make a rotation. That's because some player no play against Dodoma. But I want to tell something true. If we win, I really hope we win this title tomorrow. If we win this title tomorrow, we will be a beautiful champion. That's true, what I speak now behind everybody, because I feel something. Many people, many clubs are against us this years, but we are here to the last line stretch, and we will do everything to win the sorry, to win this title. Because if we win this title, we will be a beautiful champion. That's what I want to say.
Sawa, swali la tatu.
Simba, they have a very good player. The three line, they have very good player off, can score anytime. But also we have got a very strong player in defense, like Captain Job, Ibra, and I don't want to tell all the player we have, but we take only 10 goals and Simba 11. So this game, I think we will play with small details. I think that. So we must to be very strong in defense, because if we take one goal, big problem for us. But if we make one goal, big problem for them also. So this game is very strange, very strange. And also Simba, I don't know if they know what they have to do, because if they attack and they score, that's good for them, okay. But if we make counter-attack and we put one, big problem for them also. So this game is very strange.
Sawa, swali la nne kwa mwalimu.
With my technical staff, we make everything in the training, not this week, a few weeks before, because we are ready anytime to play this game. 8 March, no play, 15 June, no play, but we keep inside, we can play anytime. That's because we never stop to make training, to work very hard. And this game, that's the game of the players. I don't have to speak too much with the player about that, because also, yes, I put my plan, I make everything, but that's the Kariakoo Derby, that's the game of the players. And like you said, that's oh, we win, we draw, we are champion, we lose, we Simba champion. So they know that, they know that. And also there is Much anticipation of the fans of the club for this game, and we are aware for that. We know that, and that's because we will do everything to be champion tomorrow. Also us, draw, win, but we don't look about that. We look to be champion only.
Okay. Swali la tano.
If you go in this way with respect, speak also the player last years, play with the Young African, not this years with us, 2 years before, 3 years. Don't speak about Aziz Ki. Aziz Ki leave the club, finish. I hope the best for him. I like this player, also all the group like this player, but we are not here to speak about Aziz Ki. No. Go in the good way, please. We are here to speak about the derby against Simba and Young African, not about a player here, not here. He leave, finish.
Sawa, nitoe nafasi ya
You know that tomorrow we speak about Simba. They go to the final of the Cup CAF. They are second. We speak about a big club, big team. So how we can think to put 5, 6, 7 goals? How? If we think like that, we don't respect this team, we don't respect this club, and that's very bad. We play and we will see what happens. Sure, if we can score 2 times, 3 times, we will do it. You think also Simba, if they can score 2 times, 3 times, they don't will, they will do it also. So we don't look about that. We look about to be champion. We will do everything. We must to be very strong tomorrow. And too much time I spoke with the player. There's four plan, tactical, mental, physical, technical. We must be very strong in this four plan. If one of this plan we are not good, big problem for us tomorrow. So we must be ready for this four plan tomorrow. We must be ready and strong.
Coach, thank you and wish you all the best.
Sisi kama wachezaji tupo tayari kwa ajili ya mchezo huo. Tunaamini utakuwa ni mchezo mgumu na ni mchezo mzuri, lakini tumejiandaa vizuri na tunaamini tutafanya vizuri ili kuweza kutetea taji letu.
Sawa, nikaribishe maswali matano. Nikaribishe maswali matano kwa na
Sisi morali yetu bado iko juu pale pale, tena ukizingatia tukiangalia kwa mchezo ambao ulivyopangwa kwa sasa hivi ni mchezo muhimu kati hata ile ambayo ingekuwa nyuma. Kwa sisi kama wachezaji tuko tayari na morali iko juu na tunaamini tutakwenda kupambana kwa asilimia zote kufanya vizuri katika mchezo huo.
Sawa, swali la pili kwa mchezaji.
Sisi kwetu hakuna pressure yoyote, ukizingatia wachezaji wakubwa, hii ndio michezo yetu. Kwa hiyo kikubwa ni kujiandaa vizuri na kwenda kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Sawa, swali la tatu. Shusha chini kidogo.
Mimi nadhani hakutakuwa na eneo gumu kama tutafanya kile ambacho tumekifanya katika uwanja wa mazoezi au maelekezo ambayo tumepewa na mwalimu. Kama tutafanya kwa asilimia 100, basi naamini kila kitu kitakuwa chepesi.
Sawa, swali la nne kwa mchezaji.
Kwa kuwa tuko tayari, sisi kila mchezo kwetu ni fainali. Kwa hiyo tunachoangalia mchezo gani uko mbele, tunatoa kwa asilimia 100 kuweza kufanya vizuri katika mchezo husika. Baada ya hapo tunaangalia mchezo unaokuja. Kwa hiyo ni sisi tukujipanga na kuangalia kuna mchezo gani na mchezo gani mwingine na mahitaji yake. Tunaamini tutapambana hivyo hivyo.
Swali la
Kikubwa tunaenda na tahadhari kubwa kwa sababu Simba nao ni timu nzuri na wachezaji walio bora. Kwa sisi kama wachezaji ni wajibu wetu kwenda kufanya vizuri na kupambana na kuweza kufanya vizuri katika mchezo mwingine tena.
Job, zungumza na mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo wa kesho.
Kikubwa tungependa kuwaomba mashabiki zetu wajitokeze kwa wingi siku ya kesho kuja kutupa sapoti, kwani mchezo huu ni muhimu sana na tunawategemea sana, sapoti yao ni muhimu kwetu, na ambacho sisi tunaweza kuahidi ni kwamba tutaenda kupambana kwa asilimia 100 kuweza kufanya vizuri na kuweza kutetea taji letu. Asante.